Anayetambua nafasi yake anaangalia kwenye jamii yake kuna tatizo gani. Huyu mtoto mbona anatembea hatembei vizuri? We mtoto njoo, na sisi wamama tunajua tulivyo busy. Njoo, njoo, njoo. We vipi? Unajua, yule boda boda, unajua mtoto anaanza kujieleza kwako we jirani. Halafu unamuita unamwambia njoo. Mama anajua. Hapana, usimwambie. Naogopa, naogopa. Usimwambie. Si mnajua hizo? Wewe unajua utafikishaje ujumbe huu ili huyu mtoto asaidiwe? Huyu ni mama anayetambua nafasi yake na kuitumia. Mama anayetambua nafasi yake na kuitumia anatengeneza amani kwenye familia. Ni mtengeneza amani kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye jamii inayomzunguka. Anatengeneza amani, sio mama wa migogoro. Nizungumze kidogo na wale wamama wakubwa wenzangu ambao tuna watoto wameoa na kuolewa. Mfano, mtoto anakuletea kesi, binti yako, mama, unajua mimi kule nateswa sana, yule mwanaume ananinyanyasa sana, unajua. Unajibuje mama? Nyumba kubwa hii, njoo kaa na wajukuu zangu, kaa hapa, wala usijali, hamna shida. Mwanaume huyu ana tabia mbaya, unaungana na mtoto. Mwanaume huyu, lele, lele. Kwenye mtoto akamwambia mama, nataka kumuua mume wangu, manake ana tabia mbaya, ananikela, amenichosha. Mama anayetambua nafasi yake na kuitumia akasema sawa, chukua unga wa muhogo, ni sumu itamuua, chukua nenda. Halafu sasa akarudi kwa huyu binti akamwambia, yani kuanzia leo kama ulikuwa humwekee maji ya kuoga mume wako, weka. Kama ulikuwa hauli chakula na mume wako, kula pamoja. Kama mlikuwa hamuogi pamoja, ili hata anapokufa majirani wasiseme walikuwa wanagombana. Kula pamoja, oga pamoja, mabusu kama yote, yani maisha yawe mazuri hapo ndani, mnavotoka mshikane mikono, ili hata akifa waseme jamani walikuwa wanapendana. Kwa hiyo hebu aka kawiki aka ambako unajua mume wako ndo ataenda kufa, tengeneza hayo. Binti akasimama, akaweka kwanza ile sumu yake. Anataka kumuua kabisa, ameshachoka maisha. Anasema mwanaume ananikela. Mama anajifanya anamsupport mtoto wake kumuua yule mwanaume, kumbe anamtengeneza mtoto wake. Yule binti akasikia yale maneno ya yule mama, akaingia kuyatendea kazi yote mawili. Yale mambo aliyokuwa anamwambia, muoge pamoja, mle pamoja, mabusu kwa sana, mkitoka mmeshikana mikono, baby sweet honey, majina yote mazuri muitane hapo. Akashika yote na ile dawa akaiweka kwa umakini kwenye kila chakula anachokula yule baba. Akajua hapa sasa nimemaliza. Wiki inakaribia kuisha, bado hata siku 30 hazijafika. Mama, mama, nisaidie, nisaidie, nipe dawa itakayosababisha ile sumu isimuue mume wangu, nisaidie. Maana amekuwa na upendo jamani, amekuwa mzuri jamani, mbona kama sio yeye amebadilika hivi? Aliyebadilika hapa nani? Wamama wakubwa wenzangu, haleluya. Wenye wakwe na wakamwana, haleluya. Chukua hiyo ikusaidie. Acha kukusanya kusanya, mwanangu wewe unajua wanakuonea. Wewe, achana na hizo mambo za kuvunja ndoa za watoto wetu. Acha. Mwanamke anayetambua nafasi yake anatengeneza. Lakini wamama ndio tumekuwa sababu ya kuvunja ndoa za watoto wetu. Tumekuwa, unajua hakupendi, unajua kwanza kabila hilo, unajua kwanza ukoo huo. Yaani wamama, wamama. Mungu atusaidie. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi nzuri ya mfano wa Mungu. Mungu ametupenda sisi wanawake, ametupa tena nafasi kubwa kama hivi leo. Tuko na mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa, anatusikiliza sisi akina mama. Unataka Mungu akupe nini? Bado tu hujiamini, bado hujikubali, bado kwamba unaweza kutengeneza. Hapana, usiwe wewe. Wamama, haleluya. Mungu atusaidie. Kila mama asimame kwa nafasi yake, maana mimi kama mama ni mjenzi. Ninatakiwa kujenga nchi yangu, ninatakiwa kujenga familia yangu, ninatakiwa kujenga kijiji changu, ninatakiwa kujenga kanisa langu, sio kujenga kwa matofali kupanga panga, kujenga kwa matendo. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Nimetamani ninavyomaliza na nyinyi, nimalize na neno hili kwamba una nafasi kubwa ya kujenga. Mfalme Sulemani amesema mwenye hekima anajenga, lakini asiye na hekima hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na sio nyumba yako tu, unaweza ukabomoa hata nchi yako, unaweza ukabomoa hata kijiji chako, unaweza ukabomoa hata kanisa lako, hata ukoo wako. Wamama wapo wamebomoa ukoo, wamebomoa ukoo, hauna maelewano. Na wale wamama ambao wanaishi hawana waume, na sisi Mungu atusaidie.
Tuweze kusimama imara kusaidia watoto wetu. Nina shuhuda nyingi za wanawake wajane ambao wamekuwa na maisha, yani maisha ya mauzi, maisha ya kero, mpaka mtoto mmoja nilimchukua ninaye pale Dar es Salaam, na ana akili kuliko. Nilimkuta mitaani tu anaokota mikate, anaokota mikate. Vipi? Roho yangu inanisukuma nizungumze na yule mtoto, vipi? Nikaja kuzungumza naye, anazungumza mtoto wa kiume, analia machozi, mtoto mdogo wa darasa la 5 la 4, analia machozi na kusema hapana, mimi nina mama lakini baba alikufa. Mama baba baada ya kufa anashinda vilabuni, analewa, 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 anasema naondoa stress, naondoa mawazo. Wa mama, ukinywa umelewa masaa mawili matatu, ikishaondoka kichwani ni pale pale. Sasa huyu mama akaanza maisha ya ulevi, haikuishia hapa, akaanza kurudi nyumbani na mwanaume na watoto wawili wa kike na wa kiume, chumba na sebule, na vile nyumba ya kwamba chumba chumba sebule katikati. Sasa walikuwa wanagawana, yeye alikuwa analala na binti yake, kijana wa kiume analala chumbani. Si mama na baba ameshaondoka. Sasa alivyoanza hayo mambo ya kulewa na nini, akili ya kulewa si inamuongezea vitu vingine. Pepo moja limeingia linaongeza na pepo lingine. Kaanza pepo la ukahaba. Binti anatoka anaambiwa lale sebuleni. Kabinti ka darasa la 6 kanaambiwa lala sebuleni, kanalala sebuleni. Kijana wa kiume ndio huyo ambaye ninaye nyumbani kwangu, anaambiwa lala chumbani, yeye analala chumbani. Mama anavyopita na yale minjemba, mtoto wa kike anaona. Unamwambia nini wewe mtoto? Eti kisa umefiwa na mume, kwa hiyo una stress. Hapana, sio wa kwanza wewe. Sio wa kwanza wewe, hata kwenye Biblia imeandikwa. Kwa nini unashindwa kutumia nafasi yako ya kuwa mama kwenye hiyo familia kwa ajili ya kuijenga hiyo familia yako, hata kama uko peke yako, mume wako hayupo? Hapana, isiwe kwenu wa mama wajane mlioko hapa. Haleluya. Yule mtoto akaanza kukimbia, akaogopa. Baadaye mama haikutosha, akaanza kuja na wanaume wawili, anamletea mtoto wake wa darasa la 6 mwanaume, na yeye anaingia chumbani, pombe inamtuma, fanya hiki, si umefiwa na mume wewe, refresh mind kwa namna hii. Kwa ikawa ndio maisha yake. Mtoto wa kiume alivyoona haya, akakimbia akaenda serikalini, akaenda serikali za mitaa, anamwambia mwenyekiti, mimi kule nyumbani mama simuelewi. Nenda huko bwana, mambo ya familia yako. Katoto kadogo sasa, kana miaka 9 10 hivi, utakaelewa. Ondoka bwana, mwite mamako huko, ondoa ujinga hapa. Serikali jamani, na mkuu wa wilaya huko hapa, wao wanatusaidia hata kama ni mtoto ameenda, kwa sababu huyo ni mtoto ameenda kueleza shida ambayo anaiona nyumbani kwao. Dada yake wa darasa la 6 analetewa mwanaume ndani na mama. Huyu mama ambaye yeye amezaa miezi 9, uchungu ule wote sijui hakupata hata sielewi mama. Yuko hapo, siwezi kutaja mkoa wake, sije kwa ndugu yako. Maana ni maeneo ya huku, siwezi kutaja huo mkoa. Sasa baadaye mtoto akaona serikali hainielewi, akaenda kwa bibi. Bibi, mama kule nyumbani analewa, anafanya 1 2 3. Bibi, umeshaanza na wewe. Na wewe kajukuu wewe, hiyo kupuuzia. Yaani unachukulia poa. Msikilize, hata kama ni mdogo wa miaka 3 4 anataka kuzungumza na wewe, msikilize. Bibi hakumsikiliza. Mtoto akasema nina faida gani? Nimeenda serikalini hawajanisikiliza. Nimeenda kwa bibi mzaa mama hajanisikiliza. Bibi mzaa baba alishakufa, wakina babu wenyewe wako mbali. Kaenda barabarani, kadandia malori, da. Akasema sitaki kuona haya. Maana kila jioni mama anakuja na wanaume wawili, mmoja wa kwake, mmoja wa dada. Anasema mama, nilikuwa naona leo rangi nyingine, kesho mnene, kesho mwembamba, watu wa tofauti tofauti. Mtoto wa kiume anazungumza kwa uchungu, analia. Anasema nimemwacha dada, lakini kwenye mazingira magumu. Mama, naomba kama unaweza kumsaidia hata dada yangu tu. Mimi unaweza kaniacha mitaani nikaendelea kuishi, lakini msaidie yule dada yangu. Yuko kwenye mazingira magumu. Mama mzazi anamletea wa baba warefu wanene, dada wa darasa la 6 ni kadogo. Anasema kadada kangu ni kadogo. Nikalia kwa uchungu, nikapiga simu kwa mume wangu, nikamwambia baba nisamehe, tulihitaji watoto 5 yatima wa kuwalea, natamani tumuongeze na huyu, natamani. Akasema, ananiambia mume wangu, unajua mke wangu wahitaji ni wengi sana, utakusanya kitu. Nikamwambia lakini sio huyu, huyu natamani nimchukue. Anatamani kusoma lakini anaokota mikate barabarani, anaomba barabarani, ni mtoto ana akili timamu na nini, lakini baba yake alifariki. Baada ya kufariki tu baba yake akapoteza mwelekeo.
Nazungumza na wale wamama wanaowalea watoto wakiwa peke yao. Mume wangu akasema, anyway bwana, lakini endelea kuomba sana usije ukatuletea maagenti nyumbani. Nikamwambia huwa nasikiliza ndani. Kabla sijamchukua mtoto wa mtu, nasikiliza ndani. Nikasema hamna shida, tutakuwa nao 6. Nikaendelea pale nyumbani. Baadaye nikamwambia tufunge safari mpaka kwenu. Tukafunga safari. Wakati huo aliondoka mwezi wa 4. Hapo mimi nimeshakutana naye ni mwezi wa 9. Na ni yuko darasa la 4. Alitakiwa kufanya mtihani lakini hahusiani chochote kwa sababu muda wa kujaza mambo ya mitihani umeshapita. Baadaye tumefika huko kijijini kwao. Kwanza nikaenda serikalini. Nikamwambia yule baba mwenyekiti wa serikali, unamjua huyu mtoto? Aka kumbe kapo. Kalikujaga hapa, yani anachukulia poa kwamba kalikujaga hapa yeye kachafu kachafu tu, ananiambia sijui mama yake sijui ni nini. Nikamwambia ulimsikiliza? Kwa kweli madam, nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimemkuta mtoto Dar es Salaam anaombaomba kwenye magari. Siku hiyo amegonga kwenye gari letu anaomba msaada, nikatoa shilingi 2000 nikampa, lakini roho yangu na yake vikaongea. Baada ya siku 2 niko nyumbani, silali sikai, namwaza tu. Nikapiga makitime kuja peke yangu ikiwa mume wangu hayupo. Ndio nikamkuta pale pale. Nikamwambia nahitaji tuzungumze. Kaenda mahali, kala chakula, aanze kunisimulia. Alionisimulia niliumia. Nikamchukua. Kwa tulivyofika huko kijijini, mwenyekiti akapiga piga chini, nikamwambia sasa kuanzia leo andika waraka hapo, andika majina yangu, namba zangu za simu na kila kitu, na majina mume wangu na kila kitu. Huyu ni mtoto wangu, nitakaa naye mimi. Kwa hiyo nimekuachia hiyo namba ya simu, kama kuna lolote naomba namba yako ya simu. Hivyo nikatoka nikaenda kwa bibi. Bibi, upo kumbe mzima. Jamani, kumbe wewe ni mzima. Kwa alijua amekufa. Tangu mwezi wa 4 mpaka wa 10 hawana shida, hawana habari, wala hawajaenda kuripoti popote kwamba mtoto hawamuoni. Hawana shida. Nani anahangaika? Mama ndio mlevi, anabadilisha wanaume. Kuna vitu vinatendeka huku duniani vinaumiza. Yule mama akajibu, lakini sio kivile sana. Anashangaa tu, kumbe kapo hai. Hii bibi sasa huyu. Sasa tumemani, nikamwambia sawa, huyu ni mtoto wangu, kuanzia leo niko naye Dar es Salaam. Nimekuja tu kuambia, nimekuja kujua mazingira ya nyumbani kwao. Na nilikuwa na confirm vile alivyokuwa ameniambia kwamba je, ni kweli au ni muongo. Nikakuta vyote alivyozungumza ni kweli. Ananiambia ameenda kwa mwenyekiti amemcrush, ameenda kwa bibi amemcrush. Nikapita wote wanasema, kumbe kapo. Kalikuja hapa kanaongea ongea tu mambo ya mamake. Sasa katoto kadogo kama haka, kadogo lakini kameshaona makubwa. Afanye nini sasa? Ndio alitafuta msaada. Sasa top tunaenda kwa mama. Tunafika nyumbani, mama mjamzito, mtoto mjamzito. Binti wa darasa la 6 anayejiandaa kuingia darasa la 7 afanye mtihani. Amekaa pale. Kijana huyo alipomwona dada yake alilia. Alilia akasema, mama, si nilikwambia dada yangu ana hali mbaya. Nilikwambia dada yangu kule yuko kwenye shida, angalia sasa. Angalia. Huyu si ana katoto kadogo kana miaka 10 kanashika tumbo la dada yake kanasema huyu si ana mimba huyu kabisa sasa mama. Sasa atasomaje? Tulikuwa tunacheza na dada yangu tunapangana. Huyu anasema mimi nitakuwa nesi, mimi nasema nitakuwa mwalimu. Sasa atafikaje? Tulianza kulia pamoja. Tukakumbatiana sisi watatu tukalia, nikasikia uchungu, nikavaa viatu vya yule binti, nikaumia moyoni. Kwa hasira, hasira ilinishika. Nikamchukua yule mtoto wa kike, nikamchukua mtoto wa kiume, nikaondoka pale kwa yule mama. Nikaondoka kwa hasira, nikaona moyoni na hasira. Naweza nikaongea vibaya, Mungu anisaidie hii hasira isitoke nje. Nikaongea jambo gumu kwa huyu mama. Nikaondoka, nikaenda kanisani. Wala silitaji hilo kanisa. Kanisa hilo jirani, nikamwambia mchungaji, ninaomba unisaidie, nina shida kubwa. Nikajitambulisha na nilikotoka, nimekuja na cheti cha safari, nikajitambulisha. Nikasema nisaidie kuhusu huyu binti. Nikimwambia mume wangu saa hii tena kuhusu huyu binti mjamzito, si hata nielewa jamani, na mimi nimeolewa. Nifanye nini? Naomba kanisa mnisaidie. Maana kama serikali wameshindwa kusaidia hili, naomba basi nyinyi mnisaidie. Mchungaji akasema sawa, akapiga simu kwa mama mmoja. Mama akaja, nikamweleza A to Z. Mama akasema nashukuru kwa kulijua hili. Binti, kuanzia leo utakuwa ni mtoto wangu. Hutarudi tena kule. Utakaa hapa mpaka utakapojifungua. Sasa ninapozungumza na yule binti, ninakaa na yule binti, nikasema binti, Hivi sasa unajua mimba ni ya nani? Anasema sijui chochote, sitaki kuzungumza. Hivi natakiwa kumfundisha huyu binti kusamehe. Nafanyaje? Natumia njia gani ili amsamehe mama yake? Anasema sijui hata baba wa mtoto atakuwa ni nani. Sijui mama, sijui chochote. Sijui. Kwa ajili ya mama aliyeachwa na mume wake, akashindwa kutumia nafasi yake vizuri, akajifanya crazy na kuharibu watoto alioachiwa na mume wake. Niliumia sana. Tukawaacha pale, sisi tukaondoka na yule kijana. Mpaka leo yule kijana sasa mwaka huu yuko form 4. Tukachukua uhamisho, mwaka unaofuata akaingia darasa la 4, akafanya mtihani wake, anasoma Kisarawe Junior Seminari. Ni mtoto mwenye akili kuliko watoto wangu. Na ule ule mwaka rafiki yangu yuko Kenya akaniambia, mtumishi, naomba mtoto mmoja. Nikamwambia sawa, huyu anayemaliza la 7 mchukue. Akamchukua yule anayemaliza la 7 akaenda naye. Kwa hiyo nikabaki na watoto wangu watano, wakabaki vile vile. Nikapata muujiza wa kupokelewa mtoto mmoja. Kwa sababu ya ule utayari wa kumchukua huyu mtoto. Sichukuagi mtoto mwenye baba au mwenye mama. Ninao ambao hawana baba, hawana mama. Lakini huyu nikasema hapana. Bahati nzuri, sijui bahati mbaya, sijui mtaitaje, yule mama kule kijijini akajifungua watoto mapacha. Hapo sasa serikali ndio wakaingilia kati. Maana alikuwa anaenda kilabuni na vile vitoto anavirusha rusha lele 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 lele. Anavirusha rusha melewa na nini nini. Serikali hapo ndio wakanisaidia, nikasikia wamechukua kituo cha watoto yatima, wale watoto wanawalea. Abaki na uhuni wake. Na madaktari wakachukua yule mama, funga kizazi, aendelee na uhuni wake, aendelee na maisha yake. Yule binti akajifungua mtoto wake, kale ka binti akajifungua na katoto ka kike, kabinti kazuri kabisa. Saizi amekuwa ni fundi cherehani mzuri, anashona vizuri, ana maisha yake mazuri, anakuja da kututembelea. Namwambia lakini nisamee mama, hapo ndio bado nina kibarua kigumu, nisaidie kuniombea. Maana anasema mama, kwa kweli sitaki nikuitikie tu kwa nimesamehe, lakini namsomea vitabu, nampa vifungu vya Biblia vinavyofundisha jinsi ya kusamehe na kuachilia. Anasema yani Mungu anisaidie, lakini hii ni ngumu kwangu. Nina mtoto sijui baba yake. Anasema mimi sijui kama nitaolewa, siwapendi wanaume kabisa, nawachukia kabisa. Nikamwambia hapana. Achilia yote, sahau yote. Wewe ni binti sasa. Lazima utakiwa uwe na familia yako. Wamama, nimeeleweka. Ninaomba sana Mungu atusaidie. Simama kama mama. Simama kujenga familia yako.